Bwana, mimi nikukumbushe machache tu. Mwenyezi Mungu ni mwenye wivu. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu. Hafananishwi na chochote. Lakini Mungu upendo wake haupimiki, na hata tukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 6 huko tutaona mambo yaliyozungumzwa. Kwanza tunaona kuna visa vitatu, na kisa kikubwa ni cha asili ya dhambi ya mwanadamu ya kumuhasi Mungu. Mungu alipomuumba Adam alimpa msaidizi yule Hawa ambaye twamuita Eva. Yeye alipompa yule msaidizi alimtoa katika ubavu wake wa kushoto ili awe msaidizi wake, na akatoa masharti: katika ile bustani ya Edeni watakayoishi watakula vitu vyote isipokuwa tunda la mti wa katikati ya bustani. Maagizo haya Adamu aliyatii, lakini baada ya muda alitokea nyoka akawaambia, ati hivi ndivyo alivyowaambia, mkila tunda la mti wa katikati mtakufa. Hamtakufa, bali yajua mtajua mema na mabaya. Kuleni, mtakuwa na akili kama yeye. Kwa hiyo watapata kufunuliwa na wao. Mwanamke alivyokuwa ambaye ndiye Hawa akachukua tunda akala, akamgawia na mumewe Adamu. Baada ya muda walioneana aibu, wakaonana wote wako uchi, kila mmoja akatafuta pa kujificha. Basi Mungu aliposhuka akatoa sauti yake akisema, Adamu, Adamu, uko wapi? Akasema, Bwana, niko huku, nimejificha. Kwa nini umejificha? Akasema, niko uchi. Baada ya kusema hauko uchi, Mungu anamuuliza, nani amekwambia uko uchi? Au umekula tunda la mti wa katikati ya bustani? Akajibu akisema, huyu mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa. Basi mwanamke naye alipoulizwa akasema, ni nyoka ndiye aliyemdanganya. Basi tunapata jumbe tatu hapa. Ujumbe wa kwanza ni sauti ya Mungu ambaye anamtafuta Adamu. Pamoja na kwamba amekosea, bado anamhitaji kumrudisha. Anauliza, uko wapi? Maanake ni mtu asiyeonekana, amepotea katika eneo alilowekwa, ametoka katika utakatifu na utukufu. Lakini ujumbe wa pili ni Hawa mwenyewe, anasema huyu nyoka ndiye aliyenidanganya. Tunapata ujumbe huo kwamba na Adam pia yeye, ujumbe wa pili hapo hapo Adamu anaunganisha naye akisema ni huyu mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa tunda la mti wa katikati ya bustani. Kwa hawa wawili wanatupiana mpira, hawataki kukiri dhambi, hawataki kuomba msamaha, yani hawataki kutubu kosa lao. Kwa hiyo tunakuta kwamba kuna ugumu wa toba hapo kwa mwanadamu. Lakini sehemu ya tatu tunaiona ni sauti ya Shetani. Shetani amekuja na kishawishi kikubwa sana na hatimaye amefanikiwa kuwashinda Adamu na Hawa kwa ile umbo la nyoka. Anasema ati hivi ndivyo alivyowaambia. Sasa ni nani asiyetamani kuwa na nguvu? Kwa wakati ule walishaambiwa watakuwa na nguvu kama za Mungu, na wanaona nguvu za Mungu alizokuwa nazo na mambo anayotenda yenye maajabu na ukuu. Wakaamua na wao watake kufanya vile vile. Kwa hivyo wanapotoka wanafanya. Ujumbe mkubwa ni kwamba katika makosa yetu na dhambi zetu tukubali kutubu na kusikia sauti ya Mungu inapotuita. Tunapopotea bado anatutaka turudi. Tunaweza kurudi kwa njia ya toba tu, lakini tukumbuke sauti ya shetani ina vishawishi vyenye kutaka kutupoteza nyakati zote. Tuwe makini na sauti tunazozisikia katika masikio yetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.